Kwa jina Prisca Madito.
Priska, unatokea maeneo gani?
Natokea kwangu ninapoishi ni Bunda, Mara, Musoma.
Tuambie changamoto hasa ilikuwa ni nini ilikopelekea mpaka uweze kutafuta WRM na mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye?
Changamoto yangu ni nguvu za giza ambayo iliikumba familia yangu. Hii ni familia yangu ya watoto wanne. Lakini Mungu alinijalia kupata maisha. Nilikuwa na gari, nilikuwa vitu vizuri, maisha mazuri. Lakini shetani mbaya sana. Leo hii nafikia tu hata basikeli sina. Changamoto yangu ni kuhusu hawa watoto. Kwanza nilianza kupoteza vitu ndani. Maisha yalibadilika, kila kitu kikaenda ovyo, magonjwa kila siku, kila siku mateso. Baadaye ni huyu,
Tunatamani kusikia vitu vilikuwa vinapotea kwa namna gani? Ni kwamba labda mtu anaingia anaiba, au tunatamani kusikia namna ambavyo vitu vilikuwa vinapotea.
hapana, vitu vilikuwa vinapotea. Manake nilikuwa na gari, gari kaonekana kama yani ikaina ili kama yani maisha yaendi, pesa zinapotea, yani baba kazini mambo yaendi vizuri, kabidi auze gari, mishahara yake kazini ugomvi, yani mambo yaendi vizuri. Nyumbani watoto walikuwa wanasoma shule nzuri, una maisha yanaenda tu, vitu vinaenda vinatoka baada ya kingine. Baadaye magonjwa, uzazi kwa watoto, unajikuta una magonjwa, unafaa unaenda hospitali mbalimbali, pesa zinaisha kwa staili hiyo ya magonjwa.
Kwa hiyo adui aliingilia katika hali ya uchumi na kwa afya kwa ujumla, ikapelekea mali ziwe zuri. Watoto changamoto iliwapata vipi? Changamoto ya nguvu za giza.
Changamoto za nguvu ya giza ni hao watoto walikuwa shule, walikuwa boarding wanasoma Bunda. Lakini ikajikuta walivyofunga shule wakaja nyumbani. Walivyokuja nyumbani, kuna mmoja huyu aliingia chumbani kwangu. Alivyoingia chumbani kwangu akatoka anakimbia. Akaniambia, mama, chumbani kuna mtu amevaa hijabu na mwingine yupo amevaa nguo nyeupe kama kanzu. Wanatafuta kwenye nguo zako kule wameinama. Basi nikaingia ndani sikuona. Akatoka nje. Usiku ilipofika tena akarudi anakimbia, mama, kuna watu mle ndani. Hawa watu wapo. Akarudi, nikienda siwaoni. Akaenda chumbani kwake, akaniambia, mama, kuna mtoto mdogo tena amenifuata chumbani. Kesho yake nikamtuma dukani. Duka liko mbali kidogo, akaenda. Alipofika kule dukani, akaja anakimbia anatoka damu puani. Mama, wale watu wamenifuata. Nikamwambia, wamekufuata ndio, lakini mmoja nimemfahamu. Nikamwambia, umemfahamu ndio.
Haina haja ya kumtaja huyo ambaye aliyemfahamu kwa wakati huo, lakini hali umeshaona mtoto anatoka damu puani, ni hatua zipi ambazo ulizifanya kwa wakati huo?
Kwa nimejiunga kwenye kikundi kimoja karismatiki. Nikambeba mtoto nikaenda pale. Nilipofika pale wakianza kuomba, yeye anakuwa kawaida tu amekaa naangalia. Tukirudi nyumbani akaanza kuanguka. Anaanguka na bilingita na bilingita na bilingita. Nikaa naomba, nikimwekea mkono hivi ananicheka. Nikiomba nakemea ananicheka. Basi sasa ikawa ndani ya dakika anaanguka, ananicheka, baadaye anakimbia chumbani kwangu, anafunga mlango, anamwaga kila kitu, anarusha kama ni mafuta, anakula, anamwaga, anamwaga. Akitoka kwa anakuja anakata, ananiangaa, anacheka, anaenda anachukua maji chooni ananimwagia. Kuna chumba kimoja ambacho ni cha wageni, anafungua anaenda kule, anafika anacheza ngoma, anasema hiki ni... anacheza ngoma, anacheza ngoma, anacheza ngoma. Usiku huyu mwingine mdogo aka ka kiume kenye kanapiga kelele, anakuja chumbani, mama, watu wananivuta mkono wangu, waniachie mkono wangu, wananivuta mkono, anapiga kelele, namchukua na lala naye. Basi ikaendelea hivyo. Sasa nikaanza kutembea, naenda, nikaanzia huko, nikaona hamna haja ya kukaa kule. Nilikuwa na marafiki wengi lakini wote walikata. Nilikuwa na majirani, nikaanza kusemwa vibaya. Yaani sikuona msaada, nikabaki mimi kama mimi. Nikaenda kwenye kanisa moja la Kirokole. Nilipofika kule akaombewa, yaani haonyeshi kitu chochote. Akiombewa ni mzima, shida tu akifika nyumbani. Wakaniambia nguvu za giza ukiombewa tu mara moja inaisha. Nikazunguka huko hamna, nikatoka tena nikaenda nikaita wachungaji wengine nyumbani. Yaani mtu anakuja nyumbani anaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani hakuna chochote. Tena ndio mtoto akitoka anamwambia ngoja kwanza nikapike na kuja. Wanaomba, wanakaa kwenye kochi, wanapumzika wale wachungaji. Wana mtoto akimaliza kula anarudi tena, lakini hamna. Mara wananiambia huko nje kutakuwa kuna kitu, wanazunguka kwenye miti ya nyumba yangu. Wakizunguka Wanarudi wanaambia kuna miti yako inatupiga shoti. Wanashindwa, na akija mchungaji kuomba harudi tena. Yaani hata simu mawasiliano anakataa. Nikaenda Musoma, kuna mchungaji mwingine. Nimekaa nimeweka kambi kwenye mji wa mtu. Nimepiga kambi pale, nikienda nazungushwa, mara leo tutampandisha siku kwenye maombi, mara leo, mara leo, hamna. Hiyo nikaona tena haisaidii. Nikaja. Sasa mimi nimekaa, baba yao sasa akaanza, hao watoto gani hao? Hao watoto watakuwa wanajifanyisha bwana. Watoto gani hao? Sasa ikawa malumbano, tunagombana sana, hatuelewani baba na mimi. Anasema wanajifanyisha. Sina muda, yeye anafanya kazi sehemu nyingine, huwa anakuja siku za weekend. Akaa baba kama ameacha, yani hana mpango. Na sasa nikana na wakiugua na wafunga kamba ili nipate unafuu. Nilikuwa nachukua kamba ninafunga. Sasa walikuwa wakidondoka wanapigana. Yaani wanapigana ni vita, wanatumia ishara ishara, wanapigana. Sasa nafunga kamba, nafunga kamba. Siku moja nikapita kwenye nyumba, ni ndugu yangu, nikakuta wanaangalia WRM. Nikauliza, akaniambia njoo uone kuna nabii hapa anaweza kusaidia. Nikaangalia, nikamwambia na huyu nabii. Akaniambia huyu nabii anapatikana Dar es Salaam. Nikaondoka, hata sikuendelea tena kuiangalia, nikasema ah, chana na huyo nabii, mimi naondoka zangu. Nikaondoka nikaenda kwenye Ekaristi. Nikifika kwenye Ekaristi, Ekaristi inakuwa mbele hivi, wanakimbia wanaenda kule nyuma ya Ekaristi, wanachukua maji, wanakunywa. Sasa kisha kunywa wanapasua mle vitu. Sasa watu wanakuja wananiona kama yani wananishangaza, inabidi nifunge kamba. Nafunga nafunga nafunga, lakini wananizidi nguvu. Sasa wengine wanafungua wanaanza kukimbia mlimani, natafuta tena watu wanisaidie. Baadaye nikakaa nikatafakari, nikamfuata tena yule mama. Mimi nilikuwa nimechoka, niko peke yangu, mwanaume ndio hivyo, hana nielewi. Baba amekuwa pombe mpaka saa 6 saa ngapi? Nafanyaje? Nikamfuata yule mama. Akaniambia sasa kama ni hivyo nataka kuangalia WRM. Mimi kuna mtoto wangu hapa ana changamoto lakini hata WRM. Hataki hata kuisikia. Sasa wewe tukikuwekea mtoto wangu anakosa amani. Nikamwambia ninakuomba tu niwekee labda nijaribu. Mbona nimechoka mimi. Akaniwashia. Alivyoniwashia watoto wakaanza vituko kwenye sebule ya mtu. Wakachukua, wakawa wanachukua wapasue ile screen ya watu. Sasa yule mama naye ananiambia watoto wako wanatapika, wananichafulia, na tena nachukua mtandio naenda kufuta ile screen ya watu ili isiharibike. Nafunga, wanachukua maji wanamwaga sebule. Sasa yule mama anaona kama namsumbua sebuleni kwake, mara ananiambia leta dekio. Sasa watoto wameanguka chini wote wanapigana, nachukua dekio, kuna deki nyumba ya watu. Kwa sababu mimi kwangu sina nani kigamuzi cha Azam na DSTV. Nikaenda mara kwanza, sasa yule mama nikawa naona kama namkwaza, mtoto wake hataki, wenyewe hawataki. Kila siku naenda kwa mtu nikaona hapana. Sasa nikakaa nje nikaanza kulia usiku, nimelia kwenye miti. Nimelia sana, angalau watoto wangu wanamwaga vitu ndani, yani nyumba imekuwa shida. Baba mtu anasema anajifanyisha, hataki kutusikiza, anachati na simu. Nikalia kwa uchungu sana nje kwa usiku. Nikalia nikakumbuka, nikasema nikaa naangalia simu. Nikaona wifi yangu ameweka picha ya nabii. Nikasema mbona huyo ameweka picha ya nabii? Nikampigia simu nikamwambia, kalia sana, akaambia ukujua huyo nabii mimi ndiko nako abudu. Sasa ule tunaongea wameshaanguka, wanapigana, kumbe wameshajua huyo ni nani, wenyewe wanajua, mimi sifahamu. Akaniambia sasa kufika huku yani hao watakusumbua. Sasa tufanye, tafuta pesa popote pale, tafute kwanza vifaa vya kiroho ndio tuone tunafanya nini. Nikamwambia sina pesa, pesa ya kula shida. Leo hii nitafute tena nitaitoa wapi? Akaniambia hamna, inayoshindikana, unaweza. Nikachukua simu nikampigia baba yao nikaeleza. Akaniambia inawezekana. Nikamwambia lakini wanajifanyisha hao watoto. Nikamwambia hapana. Huyu akasema kama tunajifanyisha subiri tutamkomesha. Alishawahi tuona sitoka tuzaliwe tuko tunakuwa hivi. Akanitumia hiyo pesa. Sasa nilivyotuma ile pesa ya vitendea kazi, wakaanguka wasema unaanza kuchukua hatua kubwa. Unaenda kwa huyo mtu unaenda kumchukua hatua kubwa. Sasa tunakukomesha ufiki, ni bora ufe na utakufa.
Tayari watoto wamekwisha kugundua kwamba ni nini ambacho mama yao anakwenda kukifanya. Amen. Na tayari wameshaona tayari sehemu ambayo tunapelekwa kwa sasa hivi sio sehemu salama kwa wao ambao wanatumika katika nguvu za giza. Tuendelee.
Alivyo sasa ikaanza vita. Kumbe wanajua yule dada naye anayeabudu hapa, wanamjua kuwa ana nguvu. Tena wanamuita mtoto wa nabii. Wakamwambia unaongea na huyo mtoto wa nabii, na huyo mtoto huyo ni mtoto wa nabii huyo.
Sasa akipiga simu kuomba vita, wanasema mtoto wa nabii unatusumbua sisi, unatusumbua sisi, ngoja tutakuja tukuonyeshe. Basi ndio vile vitu vifaa vya kiroho vikawa vimefika. Nilivyoenda kupokea, kumbe na wenyewe wamejipanga sasa. Wametafuta nguvu sasa, wamejipanga kusubiria mzigo unaingia ni nini. Ile naingia tu sebleni hivi, ikawa vita, wanakimbia mwenye kuninyang'anya ule mzigo, na wanavuta wanavuta. Sasa wamebadilika wote, wako chwana, tunakimbizana. Wakachukua ule, nikafungua ile kushika, wakaanza sasa kukimbia. Yeye yule wifi yangu akaniambia sasa fanya hivi, chukua hivyo vifaa, nenda nyumba nzima, puliza kila sehemu, kila sehemu kwanza, chana nao. Nikakimbia kaza kupuliza chooni, hicho chumba wanachosema sio ni chumba chao cha madhabahu, nikapuliza pote pote pote. Nilivyomaliza hivyo nikupulizia nyumba nzima, nikachukua DVD ile ya Rehema nikaweka. Nilivyoweka sasa walibadilika, wakaanza kukimbia, wakienda chooni walipozoea, wakifika akifika mlangoni wanarudi wenyewe, wanaenda kwenye kile chumba ambacho walikuwa wanasema ni madhabahu yao, wakifika wanaanza kufoka. Wakifika pale wanasema yani hata wewe leo umekataa kutuongezea nguvu, wanarudi wenyewe. Akaniambia yule dada, akamwambia sasa leo ni zamu yako ya kupumzika, umeshateseka, kaa kwenye kochi, acha Mungu mwenyewe leo afanye kazi, malaika wanafanya kazi wenyewe. Nikakaa kwenye kochi. Akaniambia nyenyuka, chukua stika, weka stika mlangoni. Nikachukua zindiko la Yesu nikaweka mlangoni. Wakachukua viti wakapanda kwenda kuchana, yani wakaambia yani leo umeanza kumfuata huyo baba. Wanapanda, wakifika wanaporomoka wenyewe. Ilikuwa nilipata vile vitu saa 4 asubuhi mpaka saa 5 wanatapika vitu vingi, DVD kisha nairudisha tena, nairudisha, yani ikawa pale ndio baba yao alikuwa amekaa, akaanza sasa kama anashangaa na yeye anasema na maana hivi vitu vina nguvu kiasi gani hiki? Akaanza kushangaa. Nikamwambia sasa huyu ndio Mungu ambaye leo naona na mimi napumzika.
Ongeza tena makofi kwa Bwana. Na huyo ndiye Mungu wa baba yetu Nabii Nicolaus Suguye. Haijalishi umbali uliopo, madam tu umegundua kwamba sehemu tuliopo ni sehemu sahihi, Mungu anakwenda kukutendea. Amen.
Sasa ndio wakaanza kujipanga, wananiambiaje sasa ufiki, unaenda tunaona kabisa unaondoka, mume wako anatafuta hela ili uende huku, sasa hufiki. Nikaenda kukata tiketi, kesho yake tu nikaenda kukata. Nikaa sasa ninatembea na stika. Niliweka stika moja zindiko Yesu mlango moja, nikabaki nayo. Nikasema hii inaenda kwa ajili ya safari. Nikachukua. Kumbe wenyewe wanajua huku vizuri kuliko mimi. Walishafika Dar es Salaam ili kanisa wanajua, mtumishi wa Mungu wanamjua vizuri, mimi ndio nilikuwa sijui. Sasa wakatega mitego barabarani ili nisifike. Nikaanza kwenda na safari. Yule dada anayesali hapa, wifi yangu akaniambia ninafunga kwa ajili yako, unafika salama. Yaani malaika wametanda kila njia. Tukaanza safari. Tumekuja tukifika sasa sehemu yenye waliokuwa wametega mitego, ananiambia, anambia kuna sehemu fulani kuna mtego. Tukifika unaona gari lina, yani kuna dalili fulani mle kwenye gari, najua kulikuwa na mtego. Lakini namshukuru Mungu wa nabii alinishindia safari, nikafika salama kabisa.
Tuambie mara baada ya wewe sasa kufika mahali hapa, naamini kwamba changamoto hasa uliofanya ufike ni kwa ajili ya watoto uweze kuwaleta, hiyo ni kwa ajili ya nabii aweze kuwafanyia maombezi. Natamani kusikia siku ambayo ulifika mahali hapa, hali ilikuwaje?
Siku niliyofika hapa ni mkesha mwaka mpya. Tumefika na wenyewe kumbe walikuwa wamejipanga, walikuja wengi wakabana. Sasa nakumbuka pale hawakuanguka kuonyesha dalili yoyote. Sasa baba alidai siku sasa tunapakwa mafuta mmoja baada ya mwingine. Wenyewe wakawa wamewavalisha sura zingine ili wasipakwe. Watakaopakwa wapakwe kitu kingine. Tukapanga, kumbe kuja kufika karibu, anashangaa tu yeye, anashtukia ameshafika mbele, anasema nishtukia kuna sura iko pembeni, nikapakwa mimi. Na si kwamba tumekuja huku kote, wanavyodai walikuwa hawamuoni nabii.
Wenyewe wanadai kabisa nabii tumekuja kumuona juzi hapa. Ni malaika, tunaona kuna mtu malaika mbele. Wenyewe wanadai kuwa kuna malaika mkubwa sana upanga ndio huwa anakuja. Nyewe mnasikia sauti tu ya nabii lakini sio nabii, ni malaika. Tumehudhuria mpaka nikasema hapana, naweka kambi. Kama ni shule watoto wangu hawasomi mpaka saizi. Sasa naenda kuweka kambi mpaka nimuone Mungu wa nabii. Tumeweka kambi, tuna miezi 3.
Mama mzuri lazima asimame apambane kwa ajili ya familia yake. Amen. Tumeona mama namna ambavyo amesimama hiyo mpaka amefikia hatua kuweza kuweka kambi hapa WRM akitafuta tu kwamba nini salama ya watoto wao. Amina. Kwa hiyo ana kila sababu ya kumwambia Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye asante. Amen. Tuambie sasa, mimi natamani kusikia mara baada ya maombezi kutoka kwa nabii, hali ya watoto ilikuwa inaendeleaje?
Yaani hali ya watoto, yani hapa tulivyo ni wazima. Hamna mgonjwa hapa. Wote ni wazima. Na
Mwanzoni uliniambia kwamba ilikuwa inafikia hatua wanadondoka, yani wanadondoka dondoka tu kila mara, mtu anapigana na wenzake na nini na nini. Natamani kusikia hali ilikuwaje mara baada ya maombezi hapa.
Kila tulivyokuwa tukija hapa tukienda nyumba, kumbe kila siku wanapigwa, kila siku ni kupigwa. Alafu baba alipata mafunuo ya visima. Na baba alipata mafunuo visima kawa kila Jumapili, kila Jumapili. Mimi najua yale mafunuo yalikuwa ni kwa ajili ya familia yangu. Jinsi walivyokuwa wanaoshwa mle ni kila siku walikuwa wanatolewa kifungo kimoja baada ya kingine mpaka sasa hivi.
Ilikuwa mara baada ya maombezi mkifika nyumbani hali inakuwaje?
Haitokei, ni wanakuwa wanaongea, wanapiga kelele tu, wanasema tumemshindwa huyo, tumemshindwa, tunaachia, tunaachia.
Lazima wataachia wote. Amen. Na leo atakapofika mahali hapa, andaa tu moyo wako uwe wazi kwa ajili ya kupokea baraka nyingi kutokea kwake. Amen.
Sasa tumetoka hapo, watoto wamekaa wananiambia, mama, umeona kilichoendelea leo? Nikamwambia sioni. Mama, ina maana nyinyi hamuoni kanisa lote? Nikamwambia kwa nini? Hujaona leo kuzimu yote imejaa hapa mbele? Nikamwambia mimi sijaona. Mama, wamekuja wengi sana. Leo ndio siku nimemwona Suguye kwa macho hivi. Wamekuja, tulivyofika Suguye nabii akaniwekea mkono. Alivyoniwekea mkono amekuja malikia mkubwa. Akaniambia, Glory, leo ndio tunawakosa tena kuzimu. Alivyotamka nabii mwenyewe kachukua upanga mkubwa amekata watu. Hamkuona damu nyingi sana hapo mbele? Akamwambia mama, yani leo wamekatwa sana. Hamkuona? Mbona ilikuwa sisi tunaona? Mimi nilikuwa nyuma ya nabii, nabii akana wakatakata na amewakatakata. Akamwambia mimi sikuweza. Mwe mnaingia rohoni mnaona. Nikamwambia sasa mimi akasema nyinyi hamko rohoni, ukiona rohoni ungeona vizuri. Nilimfurahia Mungu sana siku hiyo, nilifurahia. Alafu naye wakapata amani sana. Wakaniambia sasa, ndio wakaanza kunisimulia, wananiambia mama, huyu nabii sio wa kawaida. Acha tukwambie. Wakaniambia huyu nabii sisi tunamjua, sasa tunakwambia tunamjua kuliko unavyomjua. Tunamjua kuzimu. Siku za Jumapili anatupiga radi vibaya mno. Jumapili anapiga radi sana. Akaniambia mama, mnasema eti ni huyu nabii eti ni sijui ni nani, mnasema ni Freemason. Sio. Yaani huyu anatupiga, anapiga, anatupiga vibaya mno. Sio kabisa.
Natamani kusikia kwa sasa hivi unayo amani juu ya familia yako.
Nina amani. Sasa hivyo visima vimeosha watoto wangu. Huyo mdogo kuna hicho kidogo, kumbe walikuwa wamenibadilishia. Huyo mdogo alikuwa amemzika, alikuwa Shinyanga amezikwa. Nilikuwa nimepewa mbuzi, nilikuwa sijui yote, yani nimejifunza kwa baba. Na hii ngozi ilikuwa sio mtoto, na nywele alikuwa sio. Kumbe nilivyokuwa nikipita kwenye kisima ndio mtoto wangu alikuwa anabadilika na kuwa binadamu. Kila tunapopita sisi tunabadilishwa, tunaoshwa. Mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa wa kiuno sana. Nimepona kwa kisima.
Shangilie tena Yesu kwa makofi.
Natamani nizungumze na Glory.
Kwa majina naitwa Gloria Madito.
Gloria Madito, mmetokea wapi?
Ndiyo, Bunda.
Bunda. Mama ameeleza vizuri sana changamoto ambayo ulikuwa unaipitia. Mimi natamani kusikia kitu kutoka kwako, sawa eh? Ni nini hasa ambacho ulikuwa unakifanya kwa kipindi cha nyuma kabla ya kufika mahali hapa?
Nilikuwa mchawi.
Ulikuwa mchawi, unajua kwamba ni neno zito sana eh?
Ndiyo.
Nani alikufundisha hicho kitu?
Bibi yangu
Bibi yako alikufundisha kufanya nini na nini?
alikuwa anifundisha niwe natesa binadamu na huwa watumishi wa Mungu.
Kwa namna gani?
Nilikuwa naenda hospitalini naangalia watoto machoni, nikikuta ni nabii na mula.
Unamla, kwa maana kwamba wewe umeshawahi kula nyama ya mtu.
Ndiyo.
Na nini kingine ambacho ulikuwa unaambiwa kwamba ni mtoto mdogo, kwa hiyo hatutajaribu sana kumrudisha nyuma kwa kile alichokuwa anakifanya eh? Natamani kusikia kwa kazi nyingine ipi na ipi ambayo ulikuwa uliweza kuifanya kwa wakati ule wa nyuma?
Nilikuwa nasababisha ajali barabarani na kwenye maji.
Ulikuwa unafanya fanyaje? Maana gari ni kubwa, hata huo mwili wako ni mdogo sana. Ulikuwa unawezaje?
Nilikuwa naliangalia gari au injini yake inayeyuka inapinduka.
Na baada ya kusababisha ajali, roho hiyo ambayo ilikuwa ndani yako inasababisha ajali, nini ambacho kingine ulikuwa unafanya mara baada ya ajali kutokea?
Wanakuja wanachukua damu za watu na nyama wanaenda kula.
Natamani kusikia mara baada ya mama kuleta vitendea kazi mkiwa nyumbani huko huko, maana mama ameniambia kwamba mlikuwa mnafikia hatua paka mnagombana na nini, hautaki hata kuwaona ndugu wengine. Nini hasa ilikuwa shida?
Vitendea kazi vilivyokuja, sisi walikuwa wametuweka pembeni wanagombana wao wenyewe.
Kwa hiyo walikuwa hawataki kuona picha ya nabii kule.
Ndio walikuwa wanajaribu kufight nayo wanashindwa.
Niambie walivyokuwa wanajaribu kufight. Yaani walikuwa wanafight kwa namna gani? Kwamba wanamfuata wanataka kumpiga, au walikuwa na silaha gani ili waweze kupambana na nabii
Walikuwa wanaangalia stika wanaona moto anaungua.
wenyewe?
Ndio.
Shangilie Yesu kwa makofi. Na siku ambayo mama alikuleta hapa kwa ajili ya maombezi ukakutana na nabii, natamani kusikia hali iliyokuwepo hapa.
Yaani siku hiyo walikuja kuzimu wote wakapigwa
Wakapigwa na nani?
na nabii.
Kwa sasa hivi hiyo hali ya kudondoka bado ipo?
Haipo.
Kwa sasa hivi unajisikiaje?
Yaani niko vizuri, aishanirudishia kila kitu changu.
Unasoma darasa la ngapi Glory?
Sasa hivi niko la sita.
La sita. Shule gani ulikuwa?
Nilikuwa Mzuma Bunda,
Kwa sasa hivi
wamenihamishia Gisela.
unatamani kuendelea kusoma, si ndio?
Ndio.
Na unaamini kwamba tayari umekwisha kufunguliwa eh?
Ndio.
Unampenda Nabii Nicolaus Suguye?
Nampenda sana sababu amenitoa kuzimu.
Tumekwisha kusikiliza vizuri maelezo ya mama, kwa hiyo haina haja ya kuendelea kumkumbusha kile alichowahi kukifanya awali. Amen. Tunayo amani kwa kile alichoweza kukishuhudia, si ndio? Naomba tumalizie na mama eh? Mama, unayo amani maana umeonekana ni mama ambaye umepitia changamoto nyingi sana sana. Mimi natamani kusikia nini athari za vyote ambavyo ulivyoweza kuvipitia.
Yaani nina amani, nina amani, nina furaha. Siku yani mtu hakuweza kunisaidia mpaka leo hii nacheka ambapo nilikuwa sina furaha. Kwa hiyo yani nafurahi sana sana. Na Mungu wa nabii namuona kwa mume wangu sasa. Amembadilisha. Kuna siku mpaka amekuja kukanyaga ili madi aone huyu aliye mtoa watoto wake kuzimu. Sasa nitakuja niabudu. Na huku ilikuwa ni vigumu sana. Kumbe na siku amekuja hapa, baba alikuwa anatuambia kuwa kuna watu wamewekwa kwenye chupa. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Kuwa leo wanatoka kwenye chupa. Kumbe watoto wakaona baba yao kuna chupa ilipasuka, baba akatoka. Sasa watoto wananiambia mama, baba ametoka kwenye chupa. Kwa sababu baba alikuwa manake baba alikuwa amekataa matumizi, amekata, unaombaomba. Yaani mimi nilikuwa nimeshaanza maisha kupiga simu tu anipe 10,000, anipe nini niendelee kuishi. Lakini nashangaa juzi, jana usiku amepiga simu tunaongea vizuri sana.
Sasa Mungu wa nabii huyu hata yani hata kuelezea hata yani siwezi hata kuniambia nimuelezee, siwezi, naelezea nini? Bali nashukuru na kufurahi, amenibadilisha kwa kiwango cha juu sana.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Una nini cha kuwashauri watazamaji ambao wamekwisha kusikia kile ambacho umepitia, lakini nini ambacho umekipokea kutoka mahali hapa chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye?
Mimi ninachowashauri ni kwamba kumbe tunaangamia kwa kukosa maarifa. Kama mimi muda wote huo ningekuwa na maarifa najua, yani nisingefikia hatua hiyo. Yani ninachowashauri waamini kuwa Mungu wa nabii yuko kazini masaa 24. Mimi amenitetea. Amebadilisha maisha yangu upya. Yaani naenda kuanza, yani naanza yani nimeanza upya kwa amani.
Amina, hongera sana.
Asante. Ila sasa watoto, huyu imebidi nimtafutie shule, amehofu. Anasema siwezi, nimetoa mambo mengi sana magumu, wataenda kuniua mimi, sirudi huko. Rudi tu mwenyewe, mimi naogopa. Ndio akasema nimtafutie tu shule akae huko. Anasema niwe karibu na nabii, niwe naomba na sali na nabii mpaka niwe mkubwa niweze kujisimamia ndio nije nyumbani.
Ana hofu tu hiyo ya kitoto, lakini maadamu amekwisha kufika mahali hapa na tayari Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye amesha kumfungua, hakuna chochote ambacho kinaweza kikamdhuru kwa sasa. Amen. Kwa hiyo uwe na amani na familia ya kwako. Ukirudi nyumbani hakikisha tu kwamba unaendelea kujiungamanisha na mtumishi wa Mungu. Amen.
Amina. Baba naye ameshaniwekea na Azam, ameshanunua na nani kabisa. Nikienda.
Madam Prisca Madito from Bunda in Mara Musoma in Tanzania had been facing the following challenges. She had problems in her economic status, whereby she used to lose a lot of things, including money, cars, and all the properties that she had before. She also had diseases, and her children faced demonic attack. Her children used to have demonic attack. One of her child used to see strange things and strange people at certain times. She went to various churches for help, but she did not get help at all. On a certain day, her child got demon-possessed and the other could not sleep at all. The situation affected her in such a way that she had family conflicts and fought with her husband at times. On a certain day, she was graced to come across WRM TV, and while they were watching, the children fell down and started vomiting. When she decided to take a step to get the spiritual items as she was in another region, the children started speaking and confessed that what she was about to do was powerful and was going to hurt them. But glory to God, she was graced to get the spiritual items from WRM Church and administered them on her children and her whole household. She was also graced to get the DVD of Rehema's testimony and played it. That is when God's manifestation began to work in delivering her children. On a certain day, she decided to travel to come to WRM Church and carried along her the protective sticker. Though there were many traps on the way, she arrived safely and thanks God for that. She was graced to come to WRM Church and attended the prayers that were conducted by the man of God, Prophet Nicolaus Suguye, during the New Year all-night prayers. They were graced to be applied the anointed oil, and the children were delivered. They were also graced to pass through the pool of blessing and healing. They confessed during the prayers, hell was in trouble, and the man of God, Prophet Nicolaus Suguye, had appeared before them in the spiritual realm and cut off all the demons. She is testifying that her youngest child had been buried and was not a child, but glory to God, through the pool of blessing and healing that had washed her child, has restored her child back. Her daughter, Glory Madito, has confirmed that she was being used for witchcraft and used to perform spiritual rituals by causing accidents and ate people's meat. But through the spiritual items, she is delivered and restored. Madam Prisca is testifying that she is now in peace and happy. Her husband has also changed and has decided to come along to WRM Church. Her advice to people is, We are destroyed because of lack of knowledge, but we have to believe in God, for God is at work. All glory and honor to the God of Prophet Nicolaus Suguye for this awesome miracle.
Madame Prisca Madito est en train de témoigner la bonté de Dieu, qu'elle avait un challenge des mauvais esprits dans sa famille. Madame Prisca témoigne qu'elle avait une si belle vie, lui avec ses enfants et son mari, mais elle a été attaquée économiquement jusqu'à provoquer la pauvreté dans sa famille. Et Madame Prisca témoigne aussi que tout ça commençait, c'était à cause du mauvais esprit. Et autrefois, lorsqu'elle dormait, ses enfants commençaient à crier en disant qu'ils voyaient des personnes venir pour le prendre. Madame Prisca aussi a voulu chercher l'aide partout sans trouver aucune solution. Et grâce à venir ici à WM par sa sœur, elle a eu la grâce de venir ici à WM et regarder aussi la télévision de WM. Et l'homme de Dieu a prié pour leur famille et pour elle-même. Et aussi, elle a commencé à suivre les émissions sur la télévision d'Abraham. Madame Prisca est en train de témoigner qu'elle a eu la grâce de prendre des items spirituels qui est de l'eau sur les côtes de Jésus-Christ, aussi des autocollants qui soient vivants. Et soudain, ses enfants ont commencé à vomir et fuir de la maison. Elle a pris aussi un autocollant qui dit « Je suis protégé ». Et si elle est allée coller ça sur la porte de sa maison. Il a été une grande délivrance pour sa maison. Et comme Madame Prisca est en train de témoigner, ses enfants ont été délivrés par le nom puissant de Jésus-Christ. Et Madame Prisca est en train de témoigner aussi que c'était difficile de voyager pour venir ici à Dar es Salaam, parce que Satan connaissait déjà ce qui lui attend par l'homme de Dieu, prophète Nicolaus Suguye. Mais par la grâce de Dieu, Madame Prisca était bien arrivée ici à Dar es Salaam. Et comme vous pouvez voir sur votre écran de la télévision, elle est en train de témoigner la bonté de Dieu et par ses enfants et la délivrance de ses enfants. Madame Prisca aussi, et comme vous voyez, son enfant est en train de témoigner que durant toute la séance de la prière conduite par l'homme de Dieu, prophète Nicolaus Suguye, il avait une si grande puissance et avec une reine est à Paris et avec ses serviteurs qui ont venu combattre avec l'homme de Dieu, prophète Nicolaus Suguye, mais par la grâce de Dieu, l'homme de Dieu, prophète Nicolaus Suguye, les a tous coupés en deux et ils étaient morts. Et comme vous voyez sur votre écran de la télévision, une petite fille qui témoigne, la fille de Madame Prisca, qui dit qu'elle était sorcière et héritière par sa grand-mère, qui a fait que l'enfant faisait des bagarres et des désordres, aussi parfois manger les chairs des animaux et aussi les chairs des hommes. Et l'enfant témoigne aussi qu'il avait vu prophète Nicolaus Suguye le délivrer de l'enfer. C'est la raison pour laquelle il aime prophète Nicolaus Suguye. Et comme vous voyez, Madame Prisca aussi témoigne qu'elle a reçu la délivrance totale pour sa famille. Et aussi, un conseil pour les autres, c'est il faut toujours venir et prier pour l'homme de Dieu, et parce que s'il y a une grande délivrance.
Hongera sana na Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye aendelee kuwa Mungu wako, lakini pia utunze muujiza wako.
Amen.